Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo mkubwa wa Ligi Kuu ya NBC msimu wa 2023 na 24, mchezo ambao umezikutanisha klabu kubwa katika ligi hii ya NBC, kwa maana ya kwamba Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club, dabi ya Dar es Salaam, ambao mchezo umeweza kumalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3 kwa Azam akipata magoli 2, na hivyo Yanga kupata pointi zote 3 katika mchezo huu muhimu ambao unaifanya Yanga kukaa kileleni kwa mara nyingine tena. E bwana, wewe kama shabiki wa Yanga na unaamini Yanga itaendelea kufanya vizuri na kuendelea kuongoza ligi, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezo ulivyokuwa na jinsi Yanga ilivyoweza kuperform na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3. Sasa mara baada ya dabi ya Dar es Salaam kumalizika, msimamo wa ligi kuu kwa sasa unasomeka kama ifuatavyo. Timu ya mwisho kabisa, timu ya 16 ambayo ina pointi 2 katika msimamo wa ligi kuu ni timu ya Mtibwa Sugar Football Club ambayo imecheza mechi 6 na idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa ina negative, ina tofauti ya magoli 6. Na timu ambayo inashika nafasi ya 15 ni Coastal Union Football Club ya pale mkoani Tanga ambayo imecheza mechi 6 na ikiwa na pointi 3, lakini magoli ya kufunga na kufungwa ikiwa ina tofauti ya magoli 5. Timu ambayo inashika nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi ni timu ya Namungo Football Club ambayo imecheza michezo 6 ikiwa ina tofauti ya magoli ya kufunga na kufunga ikiwa ni tofauti ya magoli 3, huku yenyewe ikiwa na pointi zake 3 tu. Na timu ambayo inashika nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi ni timu Tanzania Prison Sports Club ambayo imecheza michezo 6, tofauti ya kufunga na kufunga magoli ni tofauti ya magoli 5, huku timu hiyo ikiwa ina alama 5 tu. Na timu ambayo inashika nafasi ya 12 ni Geita Gold Football Club ambayo imecheza michezo 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni magoli 4, huku yenyewe ikiwa imepata alama 5 tu katika mechi zake zote 6 ilizocheza. Na timu ambayo inashika nafasi ya 11 ni timu ya Dodoma Jiji Football Club ambayo imecheza michezo 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni tofauti ya magoli 2 tu, ikiwa ina hasi 2, ambayo timu hiyo Dodoma Jiji ikiwa na alama 6 tu katika msimamo wa ligi kuu. Timu ambayo inashika nafasi ya 10 ni timu ya EF Sports Club ambayo imecheza michezo 6 na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni tofauti ya magoli 2 ikiwa ina hasi 2, huku timu hiyo ya EF Football Club ikiwa imejikusanyia alama 7 katika michezo yake 6 iliyocheza. Na timu ambayo inashika nafasi ya 9 ni JKT Tanzania Football Club ambayo imecheza michezo yake 6 na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni magoli 4 hasi 4, huku timu hiyo ikiwa imejikusanyia alama 8 katika michezo yake 6 iliyocheza. Na timu ambayo inashika nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu ni timu ya Kagera Sugar Football Club ambayo imecheza michezo 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 0, ambayo yenyewe imejikusanyia alama 8 katika mechi zake zote 6 ilizocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 7 ni Singida Big Stars Football Club ambayo imecheza michezo 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 0. Timu hiyo imeweza kukusanya alama 8 katika michezo yake yote 6 iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 6 ni timu ya Mashujaa Football Club kutokea kule mkoani Kigoma. Timu hiyo imeweza kucheza michezo 5, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ina magoli 3, na timu hiyo imeweza kukusanya alama 8 katika michezo yake yote 5 iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC ni Tabora United Football ya pale mkoani Tabora. Imecheza michezo 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 1, na ikiwa imekusanya alama 9 katika michezo yake yote 6 iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 4 kunako msimamo wa ligi kuu ni KMC Football Club ambayo imecheza michezo 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 2, timu hiyo ikiwa imejikusanyia alama 11 katika michezo yake yote sita ambayo imeweza kucheza. Na timu ambayo inashika nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC ni Azam Football Club ambayo mchezo wake wa sita imetoka kucheza hivi leo dhidi ya Yanga Sports Club ambayo tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni asi 2. Timu hiyo ya Azam Football Club imesalia na alama zake 13 ambayo imekusanya katika mechi zake zote sita ilizocheza. Na timu ambayo inashika nafasi ya pili hawa si wengine ni Simba Sports Club wana Lunyas, imecheza michezo yake mitano, tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni magoli 10 na pointi zake Simba Sports Club ni alama 15 ambayo imejikusanyia alama hizo katika michezo yake mitano iliyocheza. Na timu ambayo inashika namba 1 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC hawa si wengine ni Yanga Sports Club ambayo leo hii wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 3 na hivyo kuwafanya kurudi tena katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2023/24. Katika michezo yake sita ambayo Yanga Sports Club imeweza kucheza, imeweza kufunga, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni magoli 14, ina magoli 14 huku pointi zake ambayo imekusanya katika michezo sita iliyocheza ni alama 15. Na hivyo Yanga Sports Club imerudi katika uongozi wa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa 2023, msimu wa 2023 na 24. Bwana, kama shabiki wa Yanga, kurudi tena kwa Yanga kuongoza ligi kuu ya NBC, wewe jambo hili umelipokea vipi? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho Yanga imeendelea kufanya kunako ligi kuu ya Tanzania Bara ya NBC. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.